Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Guys, mnakumbuka kuna siku ya mwisho ambaye I don't know siku ya mwisho, lakini mnakumbuka kuna siku niliwaambia kuhusiana na inflation na nilicheka sana. Kuna baadhi ya watu walisema inflation yetu sisi inakaa vizuri, ipo kwenye asilimia almost ilikuwa 4 sio 3 ile. I don't know, lakini katika kipindi hiko. Sasa guess what? This is it. Ndani ya mwezi mmoja almost huu one month imetoka 2400 mpaka 2400, 244.52. I don't know. Inawezekana labda hii sio live sababu zinategemea na exchange kutoka sehemu moja na sehemu nyingine, lakini ukiangalia rate zetu sisi tunazoziweka Tanzania na hizi za huku duniani zinaongea vitu viwili tofauti. Kama si uchumi wetu ungekuwa mzuri, inflation ingekuwa ndogo. Inflation ya Marekani mwaka jana na mwaka huu imepiga mpaka 10%. Inamaanisha kama yetu sisi ilikuwa chini ya 7%, maana yake price, yani dola yetu si, yani dola versus pesa yetu, dola ingekuwa na value ndogo. Maana yake sisi tusingekuwa na 2400, tungekuwa labda na 2200. Nilisema hii kitu na nitaendelea kusema. Achaneni, msisikilize habari za uongo ambazo zinasambazwa sometimes na mapolitician. Politician kazi yao ni kutangaza hivi ili mradi wapate investors kutoka nje. Kama unakumbuka kuna nani fulani niliyoonyesha inasema kwamba Tanzania, kwa nini Tanzania uchumi wake ulibaki pale pale kwenye, yani kulikuwa mna inflation rate. That was a lie. Ule ulikuwa ni uongo. Na mimi nilitoa kabisa hadi nani system ambayo nilitoa ile consumer price index inaonyesha kwamba vitu vilipanda bei. Kwa mfano mwaka jana 2022, yani kutoka 2021 kwenda 2022 vilipanda almost 50%. Yani vilipanda maana yake zaidi ya 50%. In short kama 100% kwenye baadhi ya bidhaa nyingi sana, na hazijashuka mpaka leo. Kwa hiyo kama wao Marekani walipanda almost 10%, kwa nini sisi tumepanda kwa 4% au 3 alafu tumebaki the same? That was a lie, propaganda na all that stuff. Kwa mtu wote ambao wanataka kujifunza kuhusiana na uwekezaji na haya mambo, mimi naelezea vizuri sana. Tulichambua hadi consumer price index ya kutoka kwenye nani NBS kabisa ile, ambao tuliona kabisa kwamba tumepigwa za uso. Kulikuwa na baadhi ya vitu vilikuwa vya uongo, na uongo huo ndo unajidhihirisha saizi, kwa kuwa price yetu saizi sio 2300 tena 2444.52. Tukitoka kwenye 1 year before 5 days 1 year. Okay, Julai 23, Juni. Nilikuwa nataka niweke 1 year ili nione jinsi gani inavyoenda, lakini unakuja kugundua mwaka mmoja uliopita ilikuwa kama kwenye 2300 na kwa hiyo this is it. Kwa hiyo price ya dola imepanda kama hiyo, mimi nimeweka, nimeingia moja kwa moja kwenye USD to TZ imeniletea. Kwa hiyo inawezekana labda kuna sehemu nyingine ambayo ina prices ambazo nyingi, umeona hizi zingine nakwambia 2422, sawa, 2443. Kwa hiyo kila sehemu kuna exchange yake, lakini unaona utofauti ulivyo. How much was USD to mwaka 2013? 1600. This is crazy. 2012 ilikuwa 1600. 2011 ilikuwa 1100, 1200. Lakini mnaona kitu ambacho kipo. Nimeangalia hizi site kama tatu hivi zinakuonyesha hii 2422, 2443. Yes, kwa wale ambao wali long bala, yes, hii hapa 5 years ya 1 year. Umeona jinsi ilivyo? Umeona? Umeona goma hilo? Kwa hiyo kama uchumi wetu ungekuwa umekaa stable, hii kitu isingetokea. Maanake price hii ingeenda hivi, ingerudi chini. Maanake kama uchumi wa Marekani wao dola yao moja, inflation yao ilifika mpaka 10%, kama sisi tulikuwa tuna 4, basi ingerudi. Lakini leo hii inakuwaje tunapanda? Inamaanisha sisi mfumuko wetu wa bei ulikuwa mkubwa au the same au sawa na Marekani. Kwa hiyo tunawezekana tulicheza kwenye 8 10 huko. Kwa sababu Kenya yenyewe walikuwa 7%, sisi inakuja 4%. That's a lie. Ukweli ndio huu hapa. Kama ingekuwa sisi tupo chini, basi goma tungeliona hilo lingeenda vice versa, lakini ngoma inaenda juu kuliko sisi. Umeona hii kitu ilivyopanda huko, almost ilikuwa kidogo inaenda ina up na down, up na down, lakini hu. Kwa hiyo ukweli ndio unajidhihirisha huo, data ndio hizo, price ndio hiyo imebadilika. Kwa mtu ambaye ulikuwa na dola zako 100 mwaka jana, leo una almost Kama faida ya 144. Kwa 144 ukizidisha mara 100 hapo unakuta kama una 14,000 hivi ya ziada kama ukuuza kipindi kile. Okay guys, have a nice day.